Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Ckay kutokea nchini Nigeria ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo cha baadhi ya mashabiki ama kwa asilimia kubwa Nigeria ambao wamekuwa wakifanya comparison ya mastaa wakubwa kwa nchini Nigeria, lakini sio hivyo tu, kuwashindanisha na hata sometimes kuattack. Na kupitia Twitter aliandika hivi: pale ambapo ninaona watu wanashindwa kuheshimu GOATs ama greatest of all time, yani wasanii ambao wamekuwa na mileage kubwa sana kimuziki kutokea nchini Nigeria kupitia kwenye mitandao hasa upande wa Twitter. Lakini sio hivyo tu, kufanya comparison, yani kuwalinganisha nani ni zaidi, maybe Wizkid ni zaidi ya msanii gani, Burna Boy ama Davido, ni kitu ambacho kinamuudhi sana, yani apendezi nacho na kusema kwamba hawa goats, yani greatest of all times, wanastahili kupatiwa maua yao wakiwa bado wapo hai kwa sababu wametengeneza njia. Hakuishia hapo, tweet iliyofuata akaandika hivi: Davido amenionyesha njia kuwa kupata plaque kwa kupitia muziki wa Afrobeat inawezekana. Wizkid akanionyesha kwamba haijalishi kule ambako unatokea kunaweza kukuzuia uendako, na Burna Boy akanionyesha kwamba kuchelewa sio kufika. Tweet iliyofuata akaandika hivi: niliamua kuja na sound ya kipekee sana ambayo kwa sasa generation kubwa muziki wa Afrobeat wanafanya, na nimekuwa nikishangazwa sana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakibadilisha story na kusema kwamba hizi sound ambazo tunazifanya kwa sasa tumekopi mahala. Tweet ya mwisho kwenye huu mwendelezo wa hiki ambacho alikuwa anakimaanisha akaja kusema hivi: kila mmoja aplay part yake, siku moja tutafariki na haitakuwa na maana tena. Afrobeat ni muziki ambao ni miongoni mwa vitu vichache sana ambavyo kwa sasa vinatupatia furaha kwenye taifa hili, akimaanisha Nigeria. Tupendaneni na tusapotiane kwenye kila kitu, na inawezekana pia kumpa hadhi msanii wako ambao unamshabikia bila kumshusha msanii mwingine. Huu ni ujumbe mkubwa sana wa Ckay ambao kwa sasa umeweza kuzua gumzo, hasa kwa kwenda viral kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa hiki kitu positive ambacho amekizungumzia. Ni muda mrefu sana imekuwa ni kama culture hasa kwa hapa Afrika kuona, for instance, kwenye taifa fulani kuna msanii ambaye ni mkubwa sana, then ana rise up msanii mwingine, lakini comparison inaanza ama kuwashindanisha na kupelekea kuwepo kwa chuki, utimu. Unaona kuna timu ya msanii fulani, kuna timu ya msanii mwingine, kuna attacking. Tumeona kama hivi karibuni the way ambavyo team Wizkid kwa nchini Nigeria ambao waliamua kutengeneza taarifa za uongo kumhusisha kwamba Stefflon Don kupitia kwenye Insta story yake aliandika maneno ya kumattack Burna Boy, yani ex wake, kudai kwamba jamaa ni hanithi, so hivyo tu jamaa hana uwezo kumridhisha kitandani, ana wivu kumhusu Wizkid. Lakini pia tuliona ukaribu way back kati ya Offset pamoja na Burna Boy kipindi ambacho Burna Boy alikuwa anaelekea kuiachia albamu yake ya Love Diamond, na kisha baada ya muda mfupi tu kuna moja kati ya taarifa ikaanza kusambazwa ya kwamba Offset amedai ya kuwa Burna Boy ni msanii cheap, imekuwa ni rahisi sana kumpata upande wa collab, lakini alijaribu kwa Wizkid L na kukuta kwamba Wizkid ni ngumu sana kupata kwenye collab kutokana kwamba anatoza mkwanja mrefu, lakini Burna Boy ni msanii cheap. So hizi ni taarifa zote ambazo zilikuwa ni za kutengenezwa, na sio mara ya kwanza kwa timu kama hizi, yani team Wizkid FC, Davido FC kutengeneza cohesion kama hivi, na hiki ni kitu ambacho Ckay amekuja na mtazamo ambao ni positive ya kwamba it's better ama GOAT and greatest of all time kwa nchini Nigeria, kuwapa hadhi yao, kuwapa maua yao, kwa support kwa kile ambacho wanakifanya bila kumshusha mtu yote. Yani kama wewe ni fan wa Wizkid, wewe ni fan wa Davido ama wewe ni fan wa Burna Boy, basi toa mashavu kwa msanii huyo bila kumshusha msanii mwingine. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho amekifanya Ckay na kinachoendelea kwenye game la muziki kwa hapa nchini Tanzania? Shusha comment yako Kibe Pawi na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Magical Ojipo.